Leo hii tunaposema tutaka tuhakikishe kilimo cha chai kinafanikiwa, tunawaona Watanzania ambao wamejikita kwenye zao la chai, wakulima wadogo wadogo zaidi ya 32,000. Lakini idadi hii haitoshi ukilinganisha na wingi wa mikoa inayolima, wingi wa wilaya zinazolima na ardhi mzuri tulionayo. Malengo yetu tuongeze idadi ya washiriki kwenye kilimo. Tukiwa na wakulima wadogo zaidi ya 32,000 wanaolima zao la chai, lakini mwenendo wa zao hili tunauona kama vile haukui vizuri. Tunaposema haukui vizuri, kwa sababu kiwango cha uzalishaji wa chai leo nchini umepungua, na hasa tukiangalia kutoka mwaka 2018 tulikuwa tunazalisha hapa zaidi ya tani 37,192 mwaka 2018, tumeshuka tumeenda mpaka tani 28,715. Kwa nini? Wadau hapa wote tukijiuliza kwa nini, tuna majibu. Nataka tusikie leo hapa kwa nini uzalishaji wetu wa zao la chai umeshuka, na ni kuanzia mwaka 2018 tukiwa tumeshaweka azma ya kupandisha kilimo hiki. Mkakati huu na kuliweka zao hili kwenye zao la mkakati tulianza mwaka 2016 mara tu serikali ya awamu ya 5 ilipoingia madarakani. Lakini tunaanza kuona grafu ya kutoka mwaka 2018 mpaka 20 nashuka. Kuna nini hapa katikati? Wadau mko hapa, wakulima mko hapa, wenye viwanda mko hapa, wafanyabiashara mko hapa, watendaji wa serikali mnaosimamia zao hili mko hapa. Nataka tujue kwa nini uzalishaji wetu umeshuka. Ndio faida ya kuwa na kikao hiki. Baada ya kikao hiki tupate mwelekeo. Kama ambavyo nimesisitiza wakati wote kwamba ardhi yetu ni mzuri. Ni kweli tuna ardhi kubwa sana. Mkoa mzima wa Njombe unaweza kulima chai. Maeneo machache sana hayatoshi, hayafai kwa chai. Iringa, Mbeya. Nilikuwa na mkuu wa mkoa wa Ruvuma huko. Hata huko Ruvuma akiamua kupanda Madaba karibu na huku mpakani, huku mlima limani huku milima milima ile ya Madaba, unaweza kulima chai pia. Kwa sababu leo tunalima chai kwenye hekta 22,721 tu. Kwani sisi tuna hekta 22,177? Tuna zaidi ya hapa. Kwani tusipanue zao la chai? Kwani tusilime chai? Nimeanza kuona jitihada tu za Mafinga kidogo na hapa Njombe kidogo, mkakati wa kuongeza azma ile azma ya kuongeza zaidi ya hekta 6,000. Ingawa mpaka leo hii mmelima hekta 847 tu, bado haitoshi. Hata hiyo azma yenyewe hatujafika mbali. Kwa lazima tuhakikishe kwamba malengo tunayojiwekea lazima tuyafikie. Kama kuna vikwazo tuelezane hapa. Ndio maana ya kuwa na kikao cha wadau. Kwa upanuzi mpya ambao tunataka tuone, tunahitaji pia tuende sambamba na uchakataji. Kwa sababu zao la chai unapata majani mabichi, lakini lazima yakaushwe. Yakishakaushwa lazima angalau yaende kwenye hatua ya awali ya kuchakata ile na kuyaweka mahali na kuyapeleka sokoni. Mkulima akikaa na haya yakiwa mabichi, yakikaa kwa muda mrefu yanaharibika. Kwa hiyo msisitizo wa kuwa na viwanda ni mkubwa mno kwenye zao la chai. Tunashukuru tuna viwanda vipo, ingawa vingi teknolojia yake ni ya muda mrefu kweli. Nilitembelea kwenye ushirika mmoja huku, si Lupembe au Luponde, Lupombe, Lupembe. Nikakuta kiwanda ndio kimeanza kama wiki mbili tu. Mashine ni za zamani, za zamani mno, lakini zilikuwa zinaunguruma siku ile. Wakaniambia, Mheshimiwa Waziri Mkuu, pita polepole, sogea huku. Wake hawana uhakika kama kuna chombo hakitachomoka hapo. Kwa nini tusiongeze mitambo mingine, tuwekeze? Nilipotoka huko ndio nikaja sasa, kiwanda kiko baada ya hospitali ya mkoa Kibena. Yes, angalau pale nikakuta teknolojia mpya kidogo. Nikasema Lupembe kule kuna kazi kubwa. Lakini kule nako sasa Uwepo wa mitambo ile pamoja na uchakavu wake, lakini ilikuwa inasaidia kukusanya chai ya wananchi. Nataka nieleze hili kila mmoja aone umuhimu wa kuanzisha viwanda vya kuchakata chai. Tuondoe usumbufu. Nimeona usumbufu wanaopata ndugu zetu wa Bumbuli na Korogwe. Tuna kiwanda kimoja tu cha metli, kile kingine kikongwe mno, kiliingia kwenye mgogoro, tumeumaliza, lakini bado kinahitaji matengenezo makubwa. Na kuna wakulima kutoka Korogwe vijijini mpaka Bumbuli wanategemea kiwanda kidogo chenye uwezo mdogo na uzalishaji ni mkubwa. Kwa hiyo wadau mko hapa, kwa nini tusiongeze viwanda? Tatizo ni nini? Nchi imeweka sera mzuri ya uwekezaji wa viwanda. Tumefanya maboresho mengi sana, hata baadhi ya kodi nyingine tumezipunguza kwenye sekta ya kilimo ili kufungua milango ya uwekezaji kuwekeza kwenye chai. Na nataka nitumie nafasi kuhamasisha wawekezaji wote mlioko hapa, hata mnaonisikia, wenye nia kuwekeza kujenga kiwanda cha chai, jenga popote unapotaka kujenga panapozalisha chai.